Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo yetu yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa. Na ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo nataka nikuelekeze matumizi sahihi ya chayote. Chayote hii ni aina ya boga fulani ya tunachukulia kama ni tunda, lakini yenyewe inatambaa sana, inatambaa sana kama vile unavyoona zabibu. Sasa chayote ina virutubisho vingi na ni tunda ambalo ina faida kubwa sana katika mwili wa binadamu ama kiafya kwa ujumla. Kwa hiyo inaweza ikatumika kama tiba nzuri sana kwa sababu ina vitamini B complex, thiamine, riboflavin, lakini pia ina vitamini C kwa kiasi kikubwa, yani ascorbic acid. Nimewahi kutoa video nikaa naielezea mti wake moja kwa moja, unaweza ukautafuta. Lakini leo nakuja na tunda kama tunda la chayote na unaweza ukachanganya na vitu gani ili uweze kutibu magonjwa fulani fulani ambayo naenda kukuelekeza leo hii. Hii ndio chayote, tena ni kubwa sana. Unaona, hii nimeshakata, nimepasua tunda la chayote. Tunda zuri sana kwa afya yako. Unaweza ukatumia kutibu magonjwa fulani fulani katika mwili wako. Kwanza kabisa unaweza ukatumia chayote kwa kushusha sukari katika damu, yani blood glucose. Hivyo, lakini pia chayote unaweza ukatumia kushusha ama kubalance pressure katika mwili wako, yani blood pressure. Sasa ni kwa njia gani unaweza ukatumia chayote katika kupambana na kisukari pamoja na pressure yako? Kwanza kabisa, kata chayote yako. Unaweza ukakata vizuri namna hii kama nilivyokata, lakini baada ya kukata kama ni kubwa sana, basi unakata tena, unapata vipande viwili. Pata vipande viwili vya namna hii. Unaona, hii ni chayote. Baada ya kupata hivyo vipande viwili, unamenya. Hakikisha umeimenya vizuri, unaondoa ili ganda la juu. Katakata vidogo vidogo. Baada ya kukata vidogo vidogo, weka kwenye blender. Baada ya kufanya hivyo, chukua kipande kidogo cha tangawizi mbichi kidogo tu, alafu weka pale kidogo sana. Baada ya kuweka pale, inatakiwa usage. Ongeza maji kama glass moja blend ama glass mbili, saga vizuri kabisa. Baada ya kusaga vizuri, chuja. Na baada ya kuchuja, inatakiwa unywe asubuhi kabla ya kula chochote. Utakuwa unatumia kwa siku mara moja, usizidishe glass mbili kwa siku mara moja. Tumia glass moja peke yake. Na kesho pia utatumia, kesho kutwa pia utatumia asubuhi peke yake. Ndani ya siku 7, huku unaangalia presha yako pamoja na sukari yako inaendaje. Hiyo ni njia nzuri na kwa kusafisha figo na mwili kiujumla, yani kutoa sumu, kufanya kitu kinachoitwa detoxification. Basi chukua chayote, katakata vipande vipande, unaweza ukachukua nusu yake kama hii hapa. Alafu baada ya kukatakata na umemenya vizuri, chemsha. Chayote inapikwa bwana, ndio maana nimekwambia ni jamii ya boga fulani. Kwa hivyo unaweza ukachemsha, chemsha vizuri na inatoa supu nyeupe. Baada ya kupata ile supu, pata glasi moja ya supu hiyo asubuhi kwa siku mara moja tu kabla ya kula, mpaka pale utakapoona umetoa sumu vizuri mwilini mwako. Lakini tunashauri kwa mama wajawazito wasipendelee sana kutumia chayote. Na kwa kupunguza uzito, obesity, unataka kupunguza uzito wako, basi chukua chayote, katakata vizuri namna hii, katakata vipande, alafu chemsha upate supu yake. Ukishapata hiyo supu pamoja na chayote yenyewe, basi changanya na mboga zako fulani fulani, kama ni mchicha ama kama ni cauliflower, broccoli. Ukishachanganya vizuri huo mchanganyiko, kula huo mchanganyiko. Yaani unakula pamoja na chayote na supu yake unakunywa. Kula kwa siku mara moja tu mpaka pale utakapopata matokeo mazuri. Chayote ni nzuri kwa kupunguza uzito mkubwa, itakusaidia sana. Na kama unataka uendelee kusafisha mwili zaidi, mchanganyiko ambao ni mzuri zaidi, unachukua chayote. Ukishachukua chayote, changanya na tangawizi mbichi, changanya na ndimu kidogo. Hiyo inaenda kutoa sana sumu mwilini na unaenda kusafisha mwili wako. Na kwa wale ambao wanatokwa na jasho sana, hasa inatoa harufu kali, basi ukifanya namna hiyo au mchanganyiko, itakusaidia sana ya kupunguza hiyo hali na hatimaye mwili utakaa vizuri. Na kama unataka uimarishe kinga zako za mwili, immune system ikae vizuri, pamoja na kuongeza nguvu katika mwili wako, Basi utachukua chayote, utachanganya na kitunguu saumu, utachanganya na asali. Ya, unaweza ukachemsha supu yake ile ukaweka asali pamoja na kitunguu saumu ukavipika pamoja, baadaye ukaweka asali. Aidha unaweza ukavichemsha vyote kwa pamoja ukala kama mboga kwa siku mara moja, angalau utatumia nusu ya chayote. Na kitunguu saumu unaweza ukatumia vipunje kama vitatu, sio mbaya, na asali kijiko kubwa kimoja. Itakusaidia sana kuongeza nguvu mwilini ya, lakini pia itakusaidia kuimarisha kinga zako za mwili kwa sababu ina vitamini C kwa wingi, ina ascorbic acid kwa wingi, yaani kama vile unavyoona machungwa, unaona maboflo, malimao. Kwa hivyo ina uwezo mkubwa wa kuimarisha kinga zako kwa sababu vitamini C, ascorbic acid inaimarisha kinga za mwili, na ndio maana wakati wa corona tulikuwa tunatumia sana vitamini C ili iweke kinga zetu kukaa vizuri. Na kati ya vitamini ambavyo ni muhimu sana katika mwili wa binadamu nimekuwa nikiwaambia ni pamoja na ascorbic acid, kwa maana ya vitamini C inafanya vizuri sana katika kuimarisha kinga pamoja na vitamini E, alafu vitamini B complex. Sasa chayote imecombine vitamini C na vitamini B complex, thiamine, riboflavin, sijui folate, vitamini B ya 9, folic acid tunapata kwenye chayote. Kwa hiyo chayote ni tunda ambalo ni nzuri zaidi kwa tiba. Ya, na kwa siku ya leo ndugu mtazamaji, sina la ziada. Nilikuwa nakuelekeza namna ya kutumia chayote pamoja na faida zake kwa uchache, na inaweza katibu magonjwa gani katika mwili wako. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.